Maombi yaongezeke. Jamani, makofi na vigelegele.
Nikisema mimi ni
Wataikata hiyo keki kwa ishara. Jamani, makofi na vigelegele. Safi kabisa. Wow. Wakina mama, shangwe na vigelegele haijatosha namna ile.
Sitafsiriwi kwa haya machozi na magumu, mimi ni
Kitala kinafutwa tena. Jamani, shangwe na vigelegele. Anachunguza tena mwanaume. Anasema bado. Mama, unayo kazi, ni kupambana. Wakina mama, vigelegele kwa mtoto mwanamke mwenzenu. Anasema baba, mimi nimejipanga, nimetoka Singida, nimeamua kuja huku kwa Wasukuma, huku kanda ya Ziwa, kwa Wazinza, kila kitu nimekubali. Wazinza, makofi kwa mkazana wenu. Anachunguza tena mwanaume, anasema bado. Jamani, naomba unyooshe mikono, makofi na vigelegele. Bibi harusi, kazi unayo na we lazima ukae kikamanda kamanda. Anasema baba, mimi sina cha kufanya, nitatii tu. Kazi ya mwanamke ni kutii, lazima nikuheshimu mzee wangu. Tafanyaje sasa? Nimeisha kupenda, nitaenda wapi? Wakina mama, vigelegele kwa mtoto mwanamke mwenzenu. Amelizika, anamwambia inuka baby. Anaweka katika kitala chake, na makamanda nao wanaweka vitala vyao kama kawaida. Jamani, shangwe na nderemo basi, washangilieni namna ile, washangilieni jamani, washangilieni. Hawa wakiongozwa na Luteni, aliandaliwa Luteni Sule, ataichukua hiyo kwa niaba ya makamanda wengine. Jamani, makofi na vigelegele namna ile. Hiyo ni keki ya makapela, anaichukua Luteni Sule, naye anaenda kuikabidhi kwa paredi coordinator Luteni Maganga. Jamani, makofi na vigelegele. Jamani, shangilia, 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 shangilia. Safi kabisa, washangilie maharusi namna ile. Jamani, shangwe hazitoshi. Kama unafurahia nyosha mikono mpaka kule maharusi wafurahie. Asante watu wa keki, mnaweza.